Ananiambia ati aka na sasa nimemwambia nipande pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani. Ananiambia ati aka na sasa nimemwambia nipande pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani. Na mchana mimi alikuwa pale anaitana hivi
Ujambo mtazamaji na msikizaji wa runinga wa OYBN Breaking News. Mambo yamezidi kuchemka baada ya kifo chake Mheshimiwa Were. Mambo yameendelea na kuchacha, tukarudi tukapata tena kasisi Father Maina, Father John Maina akatoweka hivyo, akapatikana amekufa. Kutoka hapo ikafuatilia Father Alois. Sasa hii nakuletea huyu ni MP wa Juja baada ya kubebwa na Subaru. Hapa ndipo amejipata. Habari hii hapa.
kwa sababu sijui huyo ni nani. Na mchana mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi. Ametoa
Now, ladies and gentlemen, what is really happening in the Catholic fraternity? Why am I asking this question? Now, ladies and gentlemen, what is really happening in the Catholic fraternity? Why am I asking this question? A few days ago, we had breaking news making headlines.
Ruto kwa majina naitwa Anthony Muturi. Mimi nalisema Ruto must go, na mtu asikuwe na tamaa kama mimi, na Ruto ni mwizi kama mimi. Ruto must go, na ninaomba msamaha sana.
The people who are messing us here, bwana DCC, ni hawa serial thieves, and we know them. We know them. They are insecurity by themselves. Wale wanaleta shida hapa Kasipul si watu ya Kasipul. Wengine wanatoka Migori, wengine wanatoka Kisumu, wanakodeshwa kukuja. Hata jana saa 2 mkutano ilikuwa Piccadilly. Former MCA moja hapa na mtu anaitwa Ongati alisema wanangoja mkutano ile nitakuwa plain police from outside Kasipul iwekwe, and that's why I want to speak, iwekwe, alafu youth iwe.
Few kilometers from where he was today, doing some work with the community. And Father Alois was a great father. At 2 p.m. I was called and told that father is no more and his body is being now transported.
We have lost a very important person in the society. That is our father, who has been assisting us in terms of spiritual nourishment.
But he was laid ambushed by assailants who shot and killed him. The
Just lost our Catholic priest, Father Alois. Few
parish died on the spot. In a statement, the Office of Inspector General of Police confirmed the incident, saying a manhunt has been launched. So far, 6 suspects are being held in connection with the killing of the priest. The IG in the statement said the incident was not in any way related to cattle rustling.
Elsewhere, Reverend Father John Maina Ndegwa, the Catholic priest in charge of Igwamiti Parish in Nyahururu.
Kuje waanza kuleta chaos ndio nipigwe risasi. That's a fact. I want to tell my people. Nyinyi ukisikia nimewawa, nimesema. Na siku hiyo nikiwawa, Kasipul itakuwa tena. Na siwezi nikawawa kwa sababu natembea na Biblia kwa simu. Natembea na Biblia kwa nini? Kwa simu.
Ananiambia ati aga na sasa nimemwambia nipate pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani. Na mchana mimi alikuwa pale anaitana hivi, mimi unajua lugha yake sielewi.
Huyu ni MP wa Juja, ameokotwa akiwa ametupwa sehemu moja nchini Kiambu. Ametupwa baada ya kubebwa na wanaosema gari aina ya Subaru. Kama mheshimiwa anapatikana ametupwa, ni nani hawa waliotupa mheshimiwa? Ni kitu gani kilifanyika kwa mheshimiwa? Na ikiwa mheshimiwa anayesimamia umati anaweza jipata kwa hali kama hii, raia wa kawaida hali yake iko wapi? Mheshimiwa wa Juja amepatikana ameumizwa sana kiwango hajiwezi. Hapo ni baada ya kuweza kubebwa na gari inajulikana kama Subaru. Mahali alikuja kupatikana ni hapa. Ni habari za kutamausha, habari za kutia wasiwasi, habari za kufuja watu moyo. Huyu sio mwingine ila ni mheshimiwa wa Juja. Ni nini kilimletea kuenda kutupwa kichakani? Ni nini kilisababisha kujipata amebebwa na kutengwa na kurushwa na kulala kichakani? Runinga ni yako uipendayo, UYBN Breaking News.